Ni katika shule ya upili ya Mtakatifu ya St. Joseph Allamano, ambapo duru zinatuarifu kwamba yupo mwanafunzi anayetangaza taarifa za NTV mashinani tena kwa uweledi. Hebu tuwe makini kutazama tujione talanta hiyo.
Karibu mtazamaji wangu katika taarifa za NTV Mashinani. Nikiwa nami mtangazaji wenu Gatimo Sharon. Ungana nami katika shule ya Mtakatifu Allamano ambapo tunapata wanafunzi wakionyesha vipaji vyao. Usipoteze wakati, maana mwenye macho haambiwi tazama. Tayari kuwaona wanafunzi ambao wanaonyesha talanta zao za wanamitindo. Aidha, ukiona vielea vimeundwa baada ya wanamitindo tunaonao sakata densi, na unajua kuwa muziki bila densi ni bure tu. Tazama. Sio hayo tu mtazamaji wangu, tuna talanta nyingine kama vile spoken words. Tazama.
Chali atakupea kiss, but education itakupea key to your success. Girl child, soma ukuwe Wangari wa Maathai ukuwe forester, au Mekatili wa Menza ukuwe conqueror, au Mother Teresa ukuwe healer. Msee wa boda akikupea lift, kumbuka kumwambia asipite hiyo boda, na right ya kulift nguo yako hana. Kondakta akikuishia na manotes, hata we mtolee notes zako msho.
Sio hayo tu mtazamaji wangu, uliyeona ni kionjo tu. Pia tuna wanafunzi walio na choral verse. Karada.
From the slopes of snowy Mount Kenya, Saint Joseph Allamano presenting Class 2019 Be Them by Shikuku Shika. In a world where laughter is scarce and comfort is limited, be the reason that the world is fun. Be the reason that a smile will travel across a mile, reaching those to whom laughter is denied. Be the reason that friends will visit troubled souls and serve them comfort. Be that angel that comforts the downtrodden remnants, remnants agonizing in broken down cities, destroyed cities ravaged by sin and death. Be that reason this season.
Asante sana mtazamaji wangu kwa kuungana nami kwa taarifa za leo. Tupatane kesho wakati kama huu. Ni mimi mtangazaji wenyu Sharon Wangui. Asante.
As far as talents are concerned, we are able to match up and see what normally happens in other parts of the world as we did those papers. For the last 3 years in which we have been in this program, we have seen an improvement in languages, both Kiswahili and English, because we have a program in which we are able to write Insha as well as essay. And because they are normally marked once in a month, we are also able to be ranked as far as the regions are concerned, and our students are able to be encouraged when they do that, because they also practice. Thank you.
Bila shaka mtazamaji wangu, tuondoke mashinani hiyo ya Nyeri, tuingie mashinani yetu ya online, tuchukue jumbe mbili.